Ezra TV.
Shalom shalom, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Watchman Francis Goel Senior na kipindi chetu cha Bible Study. Mungu ametupa neema, tunafanya uchambuzi na mapitio ya vitabu mbalimbali vya Biblia. Na leo tuko na kitabu cha Matendo ya Mitume mezani. Tunakiangalia naangalia mambo muhimu kama mwandishi wa kitabu hiki ni nani, tarehe ya uandishi wake, mahali kilipoandikwa na kusudi, lakini pia tunaenda ndani kuangalia mafunuo ya kimungu ambayo kimsingi inawezekana kwa sababu unasomaga maandiko hujaelewa kitu, unaweza ukaelewa zaidi, lakini pia kwa kuhusianisha na vitu mbalimbali ambavyo vipo kibiblia, lakini macho ya kibinadamu ni vigumu kuyagundua hayo mambo, tunapata kuvipata hivyo vitu. So kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, na hiki kitabu ni mwendelezo, naweza kusema ni toleo la pili la kitabu cha Luka. Ya, majina yake ni tofauti, lakini ni sehemu ya pili ya kitabu cha Luka. Mwandishi wake tayari unaweza kuona sasa, mwandishi wa kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume ni mmoja ambaye ni Luka, Na hiki kitabu chenyewe kina hasa kitabu cha kwanza ambacho ni cha Luka chenyewe kinazungumza sana, kinazungumzia historia na kinazungumzia huduma na utumishi wa Kristo. Wa Kristo yani Yesu Kristo. Lakini kitabu cha Matendo ya Mitume chenyewe kinaongelea historia ya Ukristo au wa Kristo. So kinazungumzia sasa, hiki ndo kiini cha Ukristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimebeba kiini cha Ukristo ambayo inatokana na kanisa la kwanza ambalo lilizaliwa kupitia wale mitume au wale wanafunzi wa Yesu. So tarehe ya kuandika hiki kitabu ilikuwa ni 63 baada ya Kristo. Ni karibu na mwisho kabisa wa maisha ya Paulo. Ni kimeandikwa karibu na mwisho kabisa wa maisha ya mtume Paulo. Na mahali kilipoandikwa inasemekana kiliandikwa Rumi, Lakini yapi ni makusudi? Yapi ni makusudi ya uandishi au makusudi ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume? Kwanza kabisa tuna kipengele cha kwanza cha muhimu sana, ni kipengele A au kipengele cha kwanza ni kuonyesha ule uhusiano mkubwa uliopo kati ya Injili ya Luka. So, Luka alihitaji kumpatia Teofilo toleo la pili katika mtiririko wa kihistoria juu ya matendo na mafundisho ya Bwana Yesu. Sababu ukiangalia kwenye toleo la kwanza kitabu kile cha Luka, Luka anamwandikia Teofilo pale, anamwambia kwa kuwa nimefanya utafiti na kujiridhisha. Sema pale Luka 1 anasema kwamba nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia kwa usahihi wa mambo yote tangu mwanzo na kuandikia kwa taratibu Teofilo mtukufu, upate kujua hakika mambo yale uliyofundishwa. Unaona, so Teofilo alikuwa ni afisa wa jeshi la Rumi na ameandikiwa hiki kitabu cha Luka, lakini hiki kitabu cha Matendo ya Mitume ni sehemu ya pili sasa ambayo mtumishi wa Mungu Luka anahusianisha uhusiano kati ya kile kitabu cha Luka. So katika toleo la kwanza, yani la Injili ya Luka, aliorodhesha mambo mengi juu ya huduma ya Yesu kama mwanadamu. Luka alimportray, alimuonyesha Yesu katika picha ya kuwa yeye ni mwanadamu, mwana wa Adamu. Lakini katika toleo la pili, yani Matendo ya Mitume, sasa ameorodhesha juu ya huduma ya Yesu kupitia Wakristo waliotiwa nguvu na Roho wake, yani Roho Mtakatifu. So kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hapa anafanyaje? Anaorodhesha juu ya huduma wa Kristo, sio ya Wakristo ambao walikuwa wametiwa nguvu wa Kristo au Roho Mtakatifu au Roho wa Bwana. Na pia katika toleo lile la kwanza la kitabu cha Luka huonyesha maisha na huduma ya Kristo. Umeona tangu pale mwaka 0 mpaka 29 BK anajaribu kuonyesha huduma na maisha ya Kristo. Na katika toleo la pili onyesha kuzaliwa na kukua kwa kanisa la Kristo tangu mwaka 30 mpaka 60 BK, amini BK, yes. So kuna kule kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ni tofauti kidogo, huku ni kuzaliwa na kukua kwa kanisa ambalo ni la Kristo, lakini lilizaliwa kupitia wale mitume wa Kristo. Lakini pia kitabu hiki kusudi lake au kiini chake ni kuonyesha uhusiano kati ya wanafunzi au mitume na huduma. Ukisoma pale kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8 utaona Yesu anazungumza na wale wanafunzi. Anazungumza na wanafunzi. Kwa mfano mstari wa 8 kuna andiko linasema kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Umeona? So anajaribu kuonyesha kwamba ile sababu au kusudi la wale wa mitume walikuwa wamelibeba ushahidi, wamebeba ushahidi, wamebeba ile nini, taarifa za kweli. Ndio watu pekee waliokuwa wanaweza kukuambia habari za kweli kuhusiana na Kristo. Ndio maana ya kuwa shahidi. Kuwa shahidi unakuwa ni mtu ambaye umebeba record, umebeba taarifa kuhusiana na Yesu Kristo, unazungumza habari zake. Lakini pia nguvu yake. Nanyi mtapokea nguvu, mtapokea nguvu au mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Maana mitume walikuwa wamepewa nguvu ya uwezesho wa kimungu ili waweze kusema ile kweli bila uoga au bila kutetereka. Lakini pia mpango wa Mungu ulikuwa ni wawe mashahidi kuanzia kwanza Yerusalemu yote, lakini pia Uyahudi yote na Samaria yote na hata miisho ya nchi. Kwa mpango wa Mungu haukuwa mitume waishie kutengeneza kanisa pale Yerusalemu tu. Ndio maana baadaye unaona walipoendelea kujifungia, ikatokea sekeseke pale la mauaji, ikatokea changamoto mbaya kubwa, lakini katika zile ndio walizaliwa mitume wa mataifa kama wakina Petro au wakina Paulo walizaliwa pale, na wainjilisti wengine wakatawanyika, wa mitume wengine wakatawanyika kutoka kwenye ile kundi la watu tenashara wa kwanza 11 na yule wa 12 Mathayo aliyeongezeka, wakaanza kwenda miisho ya nchi na wokovu ukaanza kuenea kwa kasi. Lakini makusudi makuu pia ya hiki kuna kusudi la kihistoria. Sababu za kihistoria, kwanza kabisa tunaona taarifa za Luka anatoa historia ya miaka 60 na 65 ya kwanza ya Ukristo jinsi ilivyokuwa. Anatoa historia ya Ukristo kwa miaka kati ya 60 na 65 na karibu miaka 30 akiunganisha na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wake miaka 30 ya Yesu akiunganisha miaka 30 ya kuzaliwa kwa kanisa, hapo anajaribu kuunganisha hapo. So kuzaliwa kwa Yesu anajaribu kuunganisha pia na huduma ya Yesu, kifo cha Yesu na kufufuka kwake, ambalo hili ndilo kiini cha Injili. Hili ndio kiini cha Injili, sababu Yesu Kristo angekufa lakini asingefufuka, maana yake Injili yetu tunayoihubiri ingekuwa ni uongo. So karibu miaka hiyo 30 na 35 anaunganisha pia na kupaa kwa Yesu Kristo au kunyakuliwa kwa jina lingine, lakini na huduma ya mitume katika kitabu cha Matendo ya Mitume imeelezewa vizuri, imeelezewa vizuri sana. Sasa sababu ya pili ni ya kimafundisho, doctrinal purpose. Luka kama mjumbe, mkazo wa mafundisho yake ni juu ya ubinadamu wa Yesu na kazi za Roho Mtakatifu. So anajaribu kuelezea kwenye mafundisho yake, anajaribu kuelezea juu ya ubinadamu wa Yesu Kristo unafundishwa. Watu wengi wanamuona Yesu Kristo kama binadamu, lakini hawamuelezei katika usahihi. So anaelezea usahihi wa taarifa ya ubinadamu wa Yesu Kristo, lakini pia na huduma ya Roho wa Kristo kwa kanisa na kwa watumishi wa Mungu.
Lakini sababu ingine ni ya utetezi, apologetic purpose. Hii ni injili ya utetezi pia. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimebeba injili ya utetezi kwa sababu kwanza, kitabu cha Matendo kwa kweli, kwanza kabisa ni kama ulinzi, ni kinga na boma la Ukristo, vile ambavyo vilikuwa vinatendwa na wale mitume, yani ushahidi wale yale walioyatenda. Kwa nini yameandikwa? Yameandikwa kama ni utetezi, ni utetezi kwa baadhi ya watu na baadhi ya maeneo. So unapoelezea Ukristo, Ukristo wetu umejikita kwenye kiini cha neno la Mungu, lakini pia na matendo ya kimiujiza ya Roho Mtakatifu aliyokuwa anatumia mitume. Unajaribu kuangalia Paulo alifanya nini, unaona watu waliponywa, Mungu alifanya miujiza mingi kupitia mikono ya mitume. Maandiko yanasema pale, na Biblia inasema kivuli cha Petro kiliponya. Mungu anazungumza miujiza mikubwa ambayo wanafanya wakina Stefano, kwa ni mashemasi tu. Na Mungu anaonyesha wakina Petro walifanya vitu vya ajabu sana, walifufua Dorcas pa Tabitha, unaona, na vitu vingi na vingi na vingi. So ile ni utetezi, ni utetezi kuwa injili yetu ni hai, injili yetu ni sio uongo, na hakuna mtu aweze kuibatilisha nguvu ya injili. Sasa mpaka leo hii bado inafanya kazi. Na kimsingi unaona waamini au Wakristo walikuwa wanahitaji hifadhi. Isoma kwenye kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari 15. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Kwanza Tito, Petro wa kwanza, yes. Petro wa kwanza 3:15, neno la Mungu linasemaje? Linasema, mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Mwe tayari kumjibu kila mtu, lakini kwa upole na kwa hofu. Na ukisoma Filipi 1:18, Filipi 1:18, neno Mungu linasema, yadhuru nini lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Kwa hiyo nafurahi, naam, nami na nitafurahi. Umeona? So kimsingi naona pia na kufanya juhudi katika imani yao. Soma Yuda 3 pale inazungumza sura ya kwanza mstari wa 3, anazungumza kuishindania imani. Yuda 3 anasema, Yuda 3 anasema kwamba wapenzi, kwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, na nimelazimu kuandikieni waonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara mara moja. Hii injili imezaliwa kwa machozi. Hii injili imezaliwa kwa damu. Hii injili haijazaliwa tu kwa mahubiri tu peke yake. Watu wengi wanahisi tu ni kuhubiri na watu kuokoka, kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. No, kuna zaidi ya hapo. Yesu alikufa msalabani, ingawa alifufuka. Na tunaona mitume wengine walikufa vifo vya aibu na vifo vibaya. Wengine walikuwa wanawekwa kwenye mapipa ya mafuta, wengine walikuwa wanatobolewa macho, wengine walikatwa vichwa, wengine walining'inizwa miguu juu kichwa chini, wengine walitupwa kwenye visiwa vya wanyama wakali, wengine walivuliwa nguo wakachalazwa fimbo, akina Paulo. Tunaona kina mitume kama Petro wanawekwa gerezani na wanakufa vifo vya aibu sana. So hii, unapopata wokovu usiuchukulie poa. Don't take it for granted. Usiuchukulie poa, usiuchukulie kwa mazoea wokovu. Hii siri ya imani ni ngumu sana, ni kubwa sana. Shindania imani kwa gharama yoyote. Watu watakuuliza kwamba kati ya Yesu Kristo na maisha haya na hivi vitu vya uovu nachagua nini? Watu wanachagua, mtu anachagua vitu vya dunia, anasa za dunia, mambo ya muda ambayo hayadumu, hayana utukufu udumuo. Unayachagua, unamwacha Yesu Kristo. Unaishindaniaje imani yako? Shindania imani. Unaishindania imani kwa kutokusaliti, kwa kutokusaliti maisha ya Kristo. Ni kuishi maisha ya Kristo. Biblia inasema kuishi kwangu ni Kristo. Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. So lifikia hatua Paulo anaona kufa ni faida. Sasa kwa ajili ya jambo moja na baki, yaani kwamba ningetamani kuondoka, Lakini kwa ajili yenu ndio nabaki, kwa ajili ya kazi ya Mungu ndio nabaki duniani. Yaani kwenda mbinguni ni kitu kizuri kuliko kuwepo duniani, lakini kwa ajili ya watu ambao tukiwaangalia duniani walivyo, unatamani uendelee kuwepo. Na ndicho ambacho mtu aliyekomaa na kumshiba Kristo ndicho anachotamani. Kila mtu aliyemshiba Kristo anatamani kwenda kukaa naye. Sio kwa sababu duniani kuna maisha matamu. Hakuna utamu ambao umezidi utamu wa mbinguni. Hakuna kitu ulichowahi kukiona ni kizuri duniani ambacho kimezidi uzuri wa mbinguni. Kwa wakati mmoja nikawa naona mafunuo, nikawa naonyeshwa maono juu ya uzuri wa mbingu. Nikawa naangalia vitu vya ajabu sana. Rangi zile ambazo tunaziangalia hapa, kwa mfano rangi zile ambazo tunazijua, rangi za dunia, kijani, nyeusi, blue, manjano, na rangi zote tunazijua. Hizi si halisi. Yaani ni rangi lakini si halisi. Hazina ule uhalisia wa ukweli kabisa kama zilivyo rangi za mbinguni. Rangi za mbinguni ni rangi ambazo ni nzuri, hamna, yaani hamna mfanano wake. So pia hakuna kitu chochote ambacho in imagination. Kuna vitu ambavyo tunaviangalia ni vya kufikirika, ni kama vya kubunika. So Biblia inasema even a man, mtu mwenyewe ni kwa mfano wa Mungu. Kwa mtu si halisi. Mungu ndio, yani Mungu ndio halisi. Kitu cha kiroho ndo kipo halisi kuliko cha kimwili. Oh, ngoja nisome ile andiko. Nisome andiko. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vikufanywa kwa vitu vya dhahiri. Unasikia hiyo kitu? Kwa vitu, ulimwengu wa roho ndio umezaa ulimwengu wa mwili. So ulimwengu wa mwili ni nini? Ni simile. Sasa ni mfano wa ulimwengu wa roho jinsi ulivyo. Kwa uhalisia wa maisha mazuri sio huu tulio nao. Uhalisia wa maisha, testi ya maisha mazuri ipo rohoni. So kama haujafikia kiwango na kina cha kuishindania imani, maana yake ni kwamba haujajua utamu na uzuri wa Yesu Kristo. So kimsingi tunapoishindania imani tunakujitetea, lakini hatujitetei sisi, tunatetea imani ya Kristo. Nakumbuka Paulo alikuwa mbele ya Sergio Paulo pale kwenye sura 13 ya Matendo ya Mitume. Lakini Paulo mbele ya Felix Matendo ya Mitume 24, na Paulo mbele ya Festo Matendo 25. So sababu za kihistoria ya mtu mwingine inaandikwa na mtu mwingine, una biographical or purpose. Naona kuna historia za watu mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye hiki kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa mfano tunaona Luka ameandika sana umaarufu wa Paulo na Petro. Tunaona kwenye kitabu hiki sura ile ya kwanza mpaka ya 10 na at least ya 12 ni story ambazo zinamzungumzia sana Petro. Zinamzungumzia sana Petro, lakini kuanzia 13 mpaka mwisho kule 28 utaona anazungumziwa zaidi Paulo. Lakini pia Paulo amechukua nafasi, Petro amechukua nafasi kubwa kwenye sura ya kwanza hadi ya 12, lakini Paulo amechukua nafasi kubwa kuanzia mstari wa 13, sura ya 13 mpaka sura ya 28. Na kanisa la Yerusalemu lenyewe limeongozwa na Petro, na huduma ya mataifa au injili ya mataifa sehemu kubwa sana ilifanywa na mtume Paulo. Wengine pia ambao ni watumishi wa Mungu walifanya huduma, ukiacha Paulo na Petro, ni utakutana na Barnaba sura ile ya 4, sura ya 9, ya 11, ya 13 mpaka 15. Barnaba huyu naye alikuwa ni mtumishi mzuri, alitenda kazi na Paulo. Lakini kuna Stefano. Stefano alikuwa shemasi mzuri sana, sura ile ya 6 na ya 7 ya Matendo. Lakini kuna Sila, unasikiaga Paulo na Sila, Paulo na Sila. Sila naye alikuwa ni mwenzi wa Paulo kihuduma, sura 15 na 16. Lakini pia Yohana Marko. Yohana Marko alikuwa ni kijana ambaye alikuwa akiwatumikia Barnaba na Paulo kwenye safari zao za umisheni, sura ile 12, 13 na 15. Baadaye tunaona hali ya changamoto zile za umisheni ilimshinda Ikabidi awatoroke kidogo. Baadaye tunaona ugomvi au malumbano kidogo yanatokea kwenye huduma, hivi vitu ni vya kawaida. Paulo akamkataa, lakini Barnaba akamchukua Yohana Marko na Paulo akamchukua Sila baadaye, lakini tunaona walikuja kupatana. Lakini pia kuna Akila na Priscilla kwenye sura ile ya 18 nao wanatajwa. Baadaye unakuja kuona Timotheo naye anatajwa kwenye sura ya 16 na ya 17. So wengine binafsi wametajwa kwenye zile nyaraka za Paulo na wameelezwa kama watendakazi, au utaona neno kama mjoli au watendakazi pamoja nami. Wameelezewa kwa namna hiyo. Na sasa kimsingi tuangalie injili ya kule Yerusalemu. Injili ya kule Yerusalemu, kwanza Petro alikuwa kiongozi mkuu wa kanisa, is the godfather of Christianity in Jerusalem. Petro tunamuhesabu kama ndio alikuwa msingi wa huduma ya jiwe kuu, lile jiwe lile jiwe la huduma ya Yerusalemu. Unajua jiwe la Ukristo sio mitume, jiwe la Ukristo ni Yesu Kristo. Lakini kimsingi msingi wa mafundisho ya Ukristo upo kwa mitume. Ndio so kwenye kitabu cha Efeso 2:20 neno la Mungu linasema kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Okay. Lakini pia tunaona kule Yerusalemu Matia alichaguliwa kuchukua nafasi ya Yuda Iskariote, walipiga kura pale, ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Lakini pia walitenda miujiza. Naona miujiza, mojawapo ya miujiza ya Yerusalemu kule, kiwete aliponywa, sura ile ya 3, kwenye lango la Mzuri, kiwete aliponywa na watu wengi walikuwa wanafunguliwa sana. Lakini pia Anania na Safira walikufa baada ya kudanganya. Waliahidi, walitoa nadhiri kuwa watauza shamba na kuleta sadaka kamili, wakaleta nusu wakaficha. Petro naona anasema, je, mmemdanganya Roho Mtakatifu? Naona wakaanguka wakafa. Lakini pia Stefano, tukio tunaona Stefano, tukio la kuuawa kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 6:7 pale Stefano anauawa vibaya kinyama, sura ya 8 anauawa mbele na kundi la mauaji ilikuwa inaongozwa na Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli kipindi hicho alikuwa hajageuka na kuokoka. Injili ya Uyahudi na Samaria, tunaona Filipo mwinjilisti alihubiri Samaria. Filipo alikuwa ni mtu aliyejaa nguvu za Mungu, kwa anafikia stage mpaka ya kupotea. He was disappearing. Alikuwa anapotea katika roho, anaondoka sehemu kwenda kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. And lakini pia tunaona Petro na Yohana walikwenda kule kuwaombea Roho Mtakatifu. Petro na Yohana walienda kuombea Roho Mtakatifu. Lakini pia Towashi, yule towashi wa Kushi aliokoka huko Gaza, alipokuwa akielekea kwenda kusali alikutana na mwinjilisti Filipo. Filipo akamshuhudia akaokoka. Lakini pia tunao Kornelio. Kornelio akaokoka, alikuwa ni askari pia naye wa Kirumi, Mungu akamuokoa, akamuokoa kwa sababu alikuwa ni mtoaji mzuri wa sadaka na alikuwa ni akimuomba Mungu. Kwa Mungu akamtuma Petro aende kumongoza sala ya toba. Lakini pia sura ya 9 tunaona Paulo anaokoka. Alikuwa anaitwa Sauli, baadaye anabadilishwa jina anaitwa Paulo, ambalo jina hili linamaanisha Paulus, maana yake ni mdogo, mnyenyekevu, little, small. Mungu alimfanya kuwa mdogo, lakini hasa alikuwa analenga kwa ajili ya kazi ile aliyomwekea mbele. Lakini pia injili ya katika miisho ya nchi. Kitabu hiki tunaona injili kule Paulo alikuwa kiongozi wa huduma ya mataifa. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume anasema Roho Mtakatifu akisha kufunga na kuomba akasema, nitengeeni Paulo, nitengeeni Sauli na Barnaba, hao wananifaa kwa utumishi wa injili ya kimataifa au ya mataifa. Lakini tunaona Antiokia ya Syria, kituo cha kazi ya umisheni miongoni mwa mataifa, ni mojawapo ya eneo ambalo injili ya mataifa imezaliwa kule na wakina Paulo wamefanya kazi. Barnaba Barnaba alimtambulisha Paulo katika huduma, tunaona sababu Paulo alikuwa kimsingi historia yake ilikuwa inamla sana. Kwa Barnaba alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwenye huduma ya Paulo. Kila mtu ana Barnaba wake. Watu wengi huwa wanamuona zaidi Paulo. Watu wengi wanamuona zaidi mchungaji, lakini huwa kuna mtu mahali mchungaji anapoenda kuanza kazi ya Mungu, kuna watu wa kumsemea. Hata wewe ndugu yangu unahitaji Barnaba kwenye maisha yako. Barnaba ni mtu ambaye anaweza akabeba lawama zote, lakini akiwaambia watu mtu amebadilika, huyu mtu ni mtu mzuri, akasema habari zako njema na akakuintroduce kwenye ufalme wa Mungu, na Mungu akakutumia kwa sawasawa na makusudi yake. Lakini Roho Mtakatifu tunaona aliwaita Paulo na Barnaba katika kazi mpya kubwa ambayo ilikuwa ni kueneza injili kule kwa mataifa. Na hapa pia kwenye tunaona safari za Paulo za umisheni, na safari kama tatu za umisheni. Safari ya kwanza kabisa ya Paulo, mtazamo wake ulikuwa ni katika jimbo lote la Galatia. Ukisoma sura ya 13 mpaka 15, hii ni safari ya kwanza ya umisheni. Kuna ramani zile za, ukiangalia ramani, zipo ramani zile zinazoonyesha safari za umisheni alizokuwa anazifanya Paulo. Lakini safari ya pili, mtazamo ni katika majimbo ya Makedonia na Akaya. Makedonia ndo kule mji wa Filipi. Makedonia na Akaya kwenye sura ya 16 mpaka 18. Lakini safari ya tatu ni katika jimbo la Asia, Asia ndogo, sura ya 19 na 20. Ndio tunaona alizaliwa makanisa mengi pale. Paulo unaona alianzisha vituo kama kituo cha Antiokia Pisidia ni kanisa lile, Filipi ni kanisa lile, Thessalonike ni kanisa lile, Korinto na Efeso ni kanisa ambalo alianzisha. Lakini tunakuja kuona baadaye kuna makanisa Asia ndogo ambayo alikuja kuanzishwa na alikuja kuyasimamia mtumishi wa Mungu Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Makanisa yale saba ya Asia, ya Minor Asia, tunaona yalizaliwa, lakini ni matokeo na ni matunda ya injili ambayo ilihubiriwa na mtumishi wa Mungu Paulo kwa mataifa. So uhusiano wa Matendo na injili pamoja na nyaraka ukoje? Kitabu cha Matendo kipo katika vitabu vya Agano Jipya pia. Kitabu cha Matendo ni kama daraja kati ya injili na vitabu vya nyaraka. Kwanza kabisa, kitabu cha Matendo na mwendelezo na mmalizio wa masimulizi yaliyoanza katika kitabu cha Luka. Ni mwendelezo, ni chenye kinaunganika kwa sababu ni mwendelezo wa historia au simulizi huko imeandikwa kwenye kitabu kile cha Luka ambacho ni kitabu cha Injili, yani synoptical gospel. Lakini pia huduma ya Kristo hapa duniani ikifuatiwa na huduma ya mitume. Kitabu kinaunganisha, kinatuelezea. Na pia kitabu cha Matendo huonyesha utimizo wa unabii wa Bwana Yesu kuhusu kanisa. Bao Matendo ya Mitume 16:18, Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Tunaona kwenye Matendo ya Mitume kanisa la Kristo ndo linaanza pale, linaanza juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo, Petros, mwamba mkuu, kupitia miamba midogo ambayo ni mitume, yaani akiwepo mtumishi wake Petro. Na pia jambo la tatu, kitabu cha Matendo hutoa historia kadha wa kadha za nyaraka za Paulo. Kwa mfano, historia ya makanisa ya Galatia, tunakumbuka ni umisheni ule wa kwanza aliofanya Paulo, ambayo ni makanisa yaliyokutana Antiokia, Ikonio, Listra na Derbe. Nakutana na hiyo makanisa yaliyokuwepo Galatia. Lakini historia ya Filipi, Matendo ya Mitume pale 16 mstari wa 11 mpaka wa 40, utakutana na kanisa la Filipi pale. Lakini kuna Thesalonike, historia ya Thesalonike wa kwanza na wa pili unaikuta kwenye Matendo. Kanisa la Thesalonike lilizaliwa kwenye Matendo 17 mstari wa kwanza hadi wa 9. Lakini pia historia ya Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, unaona Matendo ya Mitume 18 mstari wa kwanza hadi wa 16. Lakini pia historia ya Efeso ipo kwenye Matendo 19 mpaka Matendo 20 mstari wa 17 mstari wa 35.
Nne, kitabu cha Matendo hueleza kwa mifano maisha na matendo ya kanisa. So tabia za kanisa pia zinaelezewa kwenye kitabu hiki cha Matendo. Kwa mfano utii, swala la utii linaelezewa. Cha pili, kushuhudia na uinjilisti. Kama unataka kulijenga kanisa kwenye haya maeneo, utii, kushuhudia na injili, mpango na madaraka yake na mafundisho, lazima usome kitabu cha Matendo ya Mitume. Utaangalia kanisa la kwanza lilipangiliaje vitu, viongozi walichaguliwaje, viongozi waamini watu waovu waasi walitengwaje, na watu walipewaje madaraka na uongozi, huduma ziligawanywaje, neno lilihubiriwaje, fundisho kuu la Kristo lilikuwaje, ubatizo ulifanyika, vyote, ubatizo wa Roho Mtakatifu utaangalia wameandika humo. So vitu ambavyo ni vya msingi utavikuta kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Utakutana na kwanza kabisa Yerusalemu ambayo ni sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi sura ya 8 mstari wa kwanza. Lakini pia hapo Yerusalemu ni kuanzishwa kwa kanisa, ni habari kubwa sana, kuanzishwa kwa kanisa la Kristo. Lakini pili, Uyahudi na Samaria, story yake ipo kwenye Matendo sura ya 8 mstari wa pili na mpaka ule sura 11 mstari wa kwanza hadi wa mstari wa 18. Lakini pia hapo tunaona mabadiliko ya kupanuka kanisa, mabadiliko na kupanuka kwa kanisa kwenye hapo. Lakini tatu ni mpango, ni ulimwengu wote, ile misho ya nchi, ambapo hapo ndipo makanisa kwa mataifa yalianza. Yaani pale story yote ipo kwenye kitabu cha Matendo 11 mstari wa 19 mpaka 28 31. So kiini cha kitabu cha Matendo ya Mitume ni mwanzo na maendeleo ya Wakristo ndani ya kanisa. Yaani kuzaliwa na kukua kwa kanisa na kuendelea kwa Wakristo duniani. Na neno kuu ni ushuhudiaji au ushuhuda. Ushuhudiaji au ushuhuda. Na kifungu muhimu ni Matendo 1:8 ndio kinachobeba kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Kwa kimsingi, kwa muhtasari, ukitaka kukielewa zaidi kitabu cha Matendo ya Mitume, kwanza kabisa utangulizi ni agizo la mitume walilopewa kwenye kitabu kile cha Matendo 1:1 mpaka 11. Lakini pili, injili katika Yerusalemu, naona pale chanzo chake kinatokea kwenye story yake ni Matendo 1:12 mpaka 8:3, ambapo pale unaona huduma ya Petro ipo. Petro ipo huduma yake sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 5:42. Lakini huduma ya Stefano sura ya 6 mstari wa 2 mpaka 8 mstari wa 3. Na injili katika Samaria na Uyahudi kuenea ni sura ile ya 8 mstari wa 4 mpaka sura 11 mstari wa 18. Huduma ya Filipo tunaona sura ya 8. Huduma ya Sauli au Paulo inaanzia sura ya 9. Huduma ya Paulo inakwisha sura ya 9 mpaka 11, 18. So injili ya miisho ya nchi, kupanuka, kujengwa kwa kutengenezwa kwa makanisa katika mataifa mbalimbali ya dunia, mbali na Uyahudi, mbali na Samaria, mbali na Yerusalem, ni sura ile ya 11 mstari wa 19 mpaka 21, 14. Naona huduma ya Barnaba sura ya 11 mstari wa 19 mpaka sura ya 12 mstari wa 25. Naona pia huduma ya Paulo mtume sura ya 13 mpaka sura ya 21, elezea huduma ya Paulo tu. Safari ya kwanza nimeelezea ambayo ni ya Galatia ni sura ya 13 mpaka 14, 28. Lakini kuna ishu ya baraza la Yerusalemu ambapo walikaa na kuhukumu jambo ambalo lilikuwa limetokea kama kesi kwamba kuna Wayahudi wa Antiokia walikuwa wanadai kwamba ukiokoka lazima utahiriwe. Pale inaonekana Paulo kesi ile ilikuwa ngumu kwake, akairudisha kwa baraza la mitume. Inaonyesha walikuwa na uongozi mkuu, makao makuu ya injili ya wokovu ilikuwa pale, wakarudi Yerusalemu. Na tunaona Yakobo na Petro ndio walikuwa viongozi wakubwa, wakafanya majadiliano, wakaanzisha sheria mpya au akaanzisha utaratibu mpya wa kuliongoza kanisa la Kristo la wokovu. Safari pia ya pili ipo kwenye Matendo 15:36 mpaka Matendo 18:22, ambayo hii tumeona kwenye miji ya Makedonia na Akaya, majimbo hayo. Lakini safari ya tatu ipo ni 18:23 mpaka 21:14. Hizi ni safari za umisheni za Paulo ambayo ilikuwa ni Asia ndogo au Asia. Na injili katika Kaisaria na Rumi. Kimsingi tunaona hapa ndo kufungwa kwa Paulo kunatokea kwenye sura 21 mstari 15 mpaka 28:29. Paulo alishikwa pale Yerusalemu kwenye mstari sura 21 mstari 15 mpaka 23:10. Paulo anafungwa katika Kaisari 23 mpaka 26:32. Paulo anafungwa Rumi kwenye sura ile 27 mstari wa kwanza mpaka 28:29 alikuwa bado ni mfungwa. Na mwisho kabisa ni agizo la mitume limetimizwa, ambayo ipo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 28, Matendo ya Mitume 28:30 mpaka 31. Nitasoma Matendo ya Mitume 28:30, 31. Neno Mungu anasema, akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga, akakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea, akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Alikuwa kifungoni, lakini alieleza. Kwa lengo kubwa la injili ni kueleza habari za ufalme wa Mungu na kufundisha mambo ya Yesu Kristo. Hicho ndo kiini cha injili, injili ya ufalme wa Mungu na habari za Yesu Kristo, kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Mpendwa wangu, hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume, na ni maombi yangu unapokisoma hiki kitabu usikisome katika mlengo ule wa kibinadamu tu, hautakielewa. Mungu akusaidie uweze kuelewa maandiko. Mungu akufungulie akili zako za moyo. Mungu akufungulie ufahamu wako pate kuyaelewa maandiko. Inawezekana umesikiliza na umefuatilia, lakini habari hizi ungetamani kabisa kabisa maisha yako yawe connected na Mungu. Na natamani Mungu aingie kwenye maisha yako na kusaidia vitu fulani. Na ningekukaribisha usali na mimi sala ya wokovu, na baada ya hapo nitakutamkia baraka na Mungu wa amani atakubariki. Mahali hapo ulipo, kama hujaokoka, unaweza ukaweka mkono wako kwenye moyo wako na ukakiri maneno ya nyuma yangu. Sema, E Bwana Yesu, nimesikia habari zako njema na nzuri za wokovu, nami nimegundua kuwa ni mwenye dhambi. Nimekukosea wewe kupitia matendo, mawazo na maneno yangu. Na sasa ninaomba unisamehe kabisa dhambi zangu zote, na uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha watakatifu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninazishuhudiza mbingu na nchi, nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniweka huru. Nimeokoka. Amen. Mungu, asante kwa ajili ya kila nafsi ambayo ilikuwa imekaa nami kwa muda huu, ikinisikiliza, ikinitazama na kunifuatilia. Najua kuanzia sasa roho ya kulipenda neno lako inaingia ndani ya huyu mtu. Unamfungua yale kwa amefungwa na kufungwa na kufungwa. Damu ya Yesu na upako wa Roho Mtakatifu umfungue kabisa na kumweka huru. Sante Jehova Shama, sababu unafanya jambo jipya kwenye maisha yake. In the mighty name of Jesus, ninakutangazia mbaraka kwenye maisha yako. Siku ya leo imebarikiwa kwa ajili yako na kwa kizazi chako. Na Mungu atakufanyia amani kwenye kila eneo la maisha yako, na utatembea katika ushindi na utatembea katika ujasiri. Mungu akujaze mema, Mungu akujaze baraka. Asante kwa kunifuatilia.
Na baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Mimi ni Watchman Francis Goel Senior kwenye mitandao ya kijamii yote, Instagram, YouTube, Facebook, taniona kwa jina hilo Watchman Francis Goel. Lakini pia ukitaka kunifuatilia zaidi, ingia kwenye mitandao ya kijamii Ezra TV, andika Ezra TV utanikuta. Andika pia kwenye application ya Google Play Store, unaweza ukachukua hiyo application ya Ezra TV ukaendelea kunufaika na kufaidika na baraka ya mafundisho na vipindi vingine vingi vizuri vya kuelimisha, vya burudani na vya kijamii. Mungu akubariki sana sana mpaka wakati mwingine. This is Bible Study and this is Apostle Francis Goel signing out. God bless you. Amen.